Kalombanyare ni ule mtu ambaye leo anakosa mukaa munyumba, anapiga telefone, halo, naomba nitumie mkaa, mimi nakosa mkaa humu hivi. Akikosa paracetamol ya buku anapigia mtu wa nje, halo, nalazwa tena, anajitia na nini akanyola na anafia fa fentaje, yani bale njo batu njo bakalombanyare. Mimi na francise muko mo kalomba, yani mtu akuombaomba.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yo, mambo ni aje guy? Tennis Tony K Mr. Akili nyingi ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Yeah. Mbele ya screen ya Benety Media nimekuletea Prof Dickson. Tunakwenda kupiga naye mawili matatu, mtakwenda kujua mengi kutoka kwa Prof Dickson. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like, una comment. Utakuwa umetisha sana. Ni aje kaka?
Ah, salama baba.
Mzima?
Niko kitoko, niko bien, niko bien.
Vipi harakati zingine lakini?
Ah, tunapambana papa, so unajua maisha wanasema ni kupambana. Ndiyo, tuko napambana tutafute maisha ya batoto. Gisi batoto batayamba vizuri, bataingia kuchoo, ukilala ndio ngoma nasikiaka Bangala wanasema soki ulali balali yo, lakini sisi hatulali, tunakesha kama mapopo, tunatafuta maisha.
Vipi harakati zingine lakini mzee wangu?
Harakati zinaendelea polepole, zinaendelea polepole, tunapambana nazo hivyo hivyo, ndio.
Yeah. Naona usoni kuna miwani moja hivi ambayo sijawahi kuiona. Inakaje hiyo?
Hii baba yangu sitasema bongo. Hii ni miwani kubwa sana. Ninunua Dar es Salaam 65,000.
65,000.
65,000 sababu ina nini? Ina jumelle. Mwenye anaelewa hii mo jumelle anaelewa kila kitu kyote, sababu hiyo ina change color. Yaani kipenda kubadilisha color blue, yani nakuwa nakuona sasa vile umo wote uko blue. Jogi si iko hii miwani ni tofauti na miwani zingine rafiki yangu. So na yote deja si basanii ni watu ambao tunajipendaka, tunapenda kununua vitu vya bei kali poke tuko tofauti na maisha ya watu wengine wa kawaida.
Yeah. Labda ungeweza kuitoa kwanza kwa kuonesha watazamaji wa Benety Media.
Ya miwani njoo hii hapa hivi.
Okay.
Nadhani iko na nani hivi. So unaona iko sasa vile ya kamera. Angalia wewe, nadhani wewe njoo hapa karibu, tunaona kuna mixi, tunaona mavolume vyote viko hapa. Nadhani uko unaona kisi kuna nazunguka hapa hivi.
Unaona mzee wangu.
Unaona kisi ilivyo. Wewe unaelewa. Mwe mna makamera unaelewa hiyo nani na wako kwenye kamera hizi hapa ya zoom ya njoo kisi iko hapa hivi. Ni hapa hivi, sio kama kuna msanii mwingine yuko nayo, ila sidhani kama kutapatikana msanii mwingine atakuwa na hii miwani hii. Ni miwani moja ya bei sana kali sana.
Na utofauti na usanii na uuzaji wa biashara ya viatu, labda unashughulika na kazi nyingine ipi?
Ya nashughulika na nilikuwa mbele mwalimu, taanza kwanza nilikuwa mbele mwalimu, nikacha mambo ya mwalimu, nikafanya biashara ya kuuza viatu. Na hivi nafanya biashara tena kuuza mabegi, hizi mabegi za ujizi za mkifaransa wanasema mavalize za plastiki ndio niko nauza. Na nafaa biashara vingine ambavyo havijulikani, mwenyewe unajua tuko wafanya biashara wakubwa, tunafaa biashara vya aina na aina, banasema vya ndenge na ndenge. Yeah.
Na labda ungetuweka wazi kwa changamoto ambazo labda unapitia kwa ufanyaji wa biashara.
Changamoto rafiki yangu kwenye biashara ni nyingi sana. Kuna muda najikuta, yani unajikuta kubafanya biashara wewe wanajua uligisi vyowangua vitu, lakini najikuta muda mwingine unashinda hata kupata faida, ama umeshikwa na vitu umeelewa hivyo, ama umeibiwa mzigo hivyo hivyo, yani inakula kwako hivyo hivyo. Changamoto ni nyingi sana kwenye biashara, lakini hatuendelee kuchoka, tunaendelea kupambana. Hata kama ukiibiwa vitu, ukikutana na machangamoto ama manjia tu sa, lakini unapambana poke Mungu akusaidie kwe uko tu na cœur dur juu kwa biashara, kufahamu kuwa mfanya biashara inabidi kuwe na cœur dur sana. Ya changamoto ni nyingi sana kwa wafanya biashara ndugu yangu, tunapitia mengi sana.
Okay.
Ya.
Ya, na labda tuzungumzie kazi. Sasa hivi tunazungumzia kazi. Naona mambo sio mabaya. Kuna mzigo ambao umetuachia tu siku hizi tu mzee wangu, inakaje?
Ah, hii mzigo kama njo mzigo iko bien, iko bien. Sababu ya nini? Ni mwimbo ambayo napenda sana. Sababu watu wengi wanapenda sana, hata kama baelewe wengine Kifaransa, ila wanasema kwamba melody iko kali, beat ni kali na ni mwimbo ambao ni wa hisia gisi unavyosikia. Ila hatujali mambo ya maneno ya watu, tunayo zote ni comment.
Kuna watu watakomenti vibaya na wengine wanakomenti vizuri, lakini tunaangalia kwa wangapi wamekomenti vizuri na wangapi wamekomenti vibaya. Lakini tunaona kwa mashabiki wangu wengi ndio wanakomenti vizuri sana. Kazi iko butamu gisi ulivyosikia, ni kazi kali. Nataomba watu sana waendelee kufuatilia hiyo kazi. Ni kazi bado ingali mubichi, ingali mutope, tuendelee kusapoti. Hata lugha hujui jameni, muendelee kusapoti sababu ni kazi ishatoka. Lugha inatusaidia na kuimba muziki kwenye lugha ambayo wenzako hawakuelewi, ya muda mwingine inaleta changamoto. Sababu katika mambo ya muziki wanatuambia kwamba imba lugha ambayo wewe mwenyewe unajikuta uko mwepesi ku transmettre message ama kuwaletea watu ujumbe. Itajikuta hapa mimi kama sijui Kiswahili vizuri, lakini nitaimba lugha ambayo mimi najua kama ni lugha yetu. Mimi naimba lugha yetu poke nipeleke message yangu ende vizuri. Na ndio maana mimi muda mwingine nakuwa na focus sana kwenye lugha ya Kifaransa na Lingala. Ni lugha ambayo najikuta niko vizuri na naongea bila probleme. Yeah.
Na ni kipi labda ambacho mashabiki zako hawafahamu kutoka kwako?
Mashabiki zangu hawafahamu kutoka kwangu kitu ambacho hawafahamu. Hawafahamu ya kwamba mimi ni legende, hawafahamu. Mimi ni legende, mnaita kama legend kama njo nani mimi sijui. Ya sababu niko nafanya vitu tofauti na wenzangu. Sababu naimba lugha tofauti na wenzangu, nafanya style ya muziki wangu tofauti na wenzangu, na ndio maana najiita hiki ndio kitu ambacho mashabiki wangu wale wengine hawafahamu, lakini kuna baadhi ya wengine wanafahamu. Yeah.
Okay.
Ndio.
Na ni msanii gani labda ambaye yupo underground? Na napoongea underground nadhani unanielewa.
Sijakuelewa bien.
Yaani naongelea msanii wa chini, wa ya chini. Ni msanii yupi ambao wewe unamkubali na ambao unaona unaweza ukamshirikisha ili ufanye naye kazi?
Ya Magandi Surprise, msanii ambaye mimi naona eko chini sana ni Janja Nesto, kama njo Dogo Nesto, sinafahamu. Ya ule dogo eko vizuri sana. Kwanza nawapenda style zake. Na huyu dogo ambaye anaishi Marekani anaitwa Gaspar. Ni wasanii ambao wako chini, inabidi na njo bana naona nivutia mimi kwa wasanii wote kwanza wa hapa, tukiongelea hapa. Hapa niko na Dogo Nesto na kule Amerika niko na ule dogo Gaspar. Ni watu ambao mimi nahitaji hata kufanya nabo kazi, muda ukifika tawaomba collab tufanye nabo kazi nzuri, sababu ni wasanii ambao naona kwamba kwenye akili zao kuna kitu cha muhimu ambacho kiko najificha ila hakijajulikana, ila kitajulikana wakati watapofanya kazi na mimi msanii kama vile Prof Dickson. Yeah. Ndio.
Na una kipi labda cha kuwashauri hao watoto?
Kitu ambacho tabashauri baje kwenye sanaa na babadilishe, babadilike. Usimbe lugha ambayo huijui. Juu kuna wengine wanaandikiwa lugha, wanaimba lugha tu n'importe kile lugha, lakini hawaijui kinini ambacho wanaimba. Hata hiyo la fuse, ndio kama unaita kama la fuse hiyo ya hiyo ton ya kuimba, mtu anaposikia huyu mtu lakini anaimba Kiingereza lakini sio lugha yake ambayo anajisikia vizuri. Wewe kama ulizoelea lugha ya Kibembe, endelea kuimba paka Kibembe. Usipende kuchanganya mafaili papa. Usipende kuchanganya mafaili. Basha kuelewa mulugha ya hivi, uendelee mu hiyo lugha yako. Usichange sababu haukusoma. Ya ndio kitu ambacho tabakonseye aba batoto yangu, sababu mimi niko mwalimu wabo, hawa ni wanafunzi wangu. Muimbe vizuri mulugha ambao najisikia uko capable ya kuconvaincre nayo mashabiki wako. Njoo itajitokea leo na kesho hivi unapokuja hapa sema Prof Dickson, nasikia kuna naimba sana français, napenda kupita na wewe interview ya français. Sasa kama niliandikiwa tafanyaje? Sitalanda batu bongo komedia. Haitawezekana. Sasa ni kosa vile na wasanii wengine. Bana kuandikia Kiingereza kwa ile Kiingereza kukikuya nani journaliste ama chroniqueur kama ninyi hapa watangazaji, akija hapo hivi akupitishe interview kwa hiyo lugha ambayo uliimba, utafanyaje? Utaita tena mtu akue pale vile akosa vile interprete wako aanze kukufafanushia, jibu itakatala na japo hapa biko napita hapa biko ni alinye directement, iko make iko en direct. Iko en direct hapa tuko naongea hapa hivi. Inabidi wasanii tujifunze na lugha, na ujifunze lugha ambayo unajikuta uko capable ya kuconvince nayo watu, simbe lugha ambayo banakuandikia, banaweza kuandikia, lakini wakikupitisha interview utafanyaje? Jibu inasema utakuwa tu ni bush be. Yeah.
Na labda ni kipi ambacho msanii anatakiwa kuzingatia anapokuja kupiga collab na wewe?
Kitu ambacho msanii atakizozingatia, unajua Prof Dickson ni mtu ambaye alisoma, yani msomi. Tunafaa muziki lakini tunajituma tena mashughuli ya kutafuta maisha, sababu mimi Nasemaka nina jina lakini na jina inabidi jina njo hela. Sio kama unaelewa vizuri. Uwe na jina lakini na uwe na hela. Kama una jina una hela ni kama bure ndugu yangu. Njoo kuna muda mwingine, wewe njoo unasikilika Prof Dickson, tuachie kwanza hapa 5,000. Kusikia Prof Dickson anakuambia sina hata 100, tazarulika rafiki yangu. Inabidi tujishughulishe na mambo ya maisha. Tutafute maisha, na wakati mkusanyia atapokuya kwangu mimi kwanza mimi nitamuletea kwanza ni maisha. Tamwambia unafanya kwanza kazi gani, usikuwe kalomba nyare.
Okay.
Sio kama unajua mo kalomba nyare, muko mo kalomba, mtu ambaye anaomba. Sio kama unaelewa, mtu wa kuomba omba.
Alafu kuna Monyare.
Ya, si ndio tunafranciser pale. Ya, tunafranciser inakuwa kalomba nyare. Ya. Njo pale vile tamuuliza na tamuletea, kuna vitu ambavyo atafata kwangu. Juu inabidi aimbe français. Kuna kitu ambacho tamwambia, unatafuta kufanya mimi, inabidi yaka kitu na kukaingia kakue vile kavi kakionjo kabutamu.
Okay.
Ya. Na tamuapprocher, tutafanya kazi vizuri, atajikuta aleze mulugha ambayo ataelewa kuimba, na mimi taimba mulugha ambayo mimi najielewa. Ila siwezi kumuomba hela. Sio kama unanielewa vizuri, na bitangaza kwa media. Siwezi mulomba hela juu najua hela ambayo mimi naweza kulipa hawezi kunilipa yeye, ila tafanya kama vile undugu tu na baapproche, sababu mimi ni mwalimu. Napokea matusi, napokea masimango, napokea madharau zote kutoka kwa watu, lakini mimi ni baba, ni baba, ni mwalimu, inabidi nivumiliane tu na hiyo machangamoto yote. Na wapokea kwa bure na nafanya hapo kolabo kwa bure. Yeah.
Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Hapa nipo na Prof Dickson. Kama unavyosikia anavyosema, hawezi akamwomba msanii hela ili apige naye kolabo. Hapana. So mnakwenda kujua mengi kutoka kwa Prof Dickson. Naam blaza, labda ungefafanua kidogo kwa hilo neno ambalo umeongea hapo, Kalombanyare ni mtu aina gani?
Kalombanyare ni ule mtu ambaye leo anakosa mukaa munyumba, anapiga telefone. Halo, naomba nitumie mkaa, mimi nakosa mkaa humu hivi. Akikosa paracetamol ya buku anapigia mtu wa nje. Halo, nalazwa tena anajitia na nini akanyola. Na anafia fa fentaje, yani bali njo njo bakalombanyare. Mimi na francise, muko mokalomba, yani mtu akuombaomba. Sasa kila kitu anapenda paka bamusaidie, na maandiko anavyosema kwamba maudit celui qui se confie à l'homme, yani alaaniwe yule ambaye anayetegemea mwanadamu. Sasa kitu kama kile kwa mimi, kama vile Prof Dickson ni msanii ambaye anajikubali, anajielewa, kwangu napigaka X, mimi nina mikono mbili papa, mimi nayo kutafuta na kujidébrouiller. Pourquoi nisifanye kazi gisi benzangu navyofanya kazi banatoka kwa millionnaire? Leo nikipata 500, kesho napata 200, kesho yake 300, nikikusanya hiyo bichele ndio vinanitosha leo kuwa billionaire. Kupitia bisenti vidogo vidogo 100, 500 njo binakuwa nasaidia mtu kuwa billionaire, sio millionaire, billionaire. Unajua watu wengine wanashinda kufanya biashara kwa ajili ya nini? Anapenda kufanya biashara ya mamilioni na japo anasahau kama biashara inaanziwa hata kubuku hapa hivi, na leo na kesho unapanda unakuwa bilionea. Si wakati uko na chakalika chakalika hapa mkuuzisha vitu ya bei chini ya kuzarulika, mtu ananiona ananizarau, ajui kama leo na kesho njoo vitanisaidia mimi kutoboa kuitua mtu fulani. Ukiangalia matajiri wote wengi walianza ku biashara vya chini chini, kule wengine walianza kuuza majojo, leo wanakuwa watu na majina. Sasa hivi wenzangu wasanii hawavijui, wenzangu wasanii ni wakalombanyare, ni wakalombalomba, njo vile njo ushauri nilikuwa kubaletea na bajue ya kwamba kufanya biashara ni vitu muhimu sana. Yeah.
Na labda ungetuambia ni kipi ambacho kipo nyuma pazia baina yako wewe na Liz B. Napoongea Liz B na najua unamfahamu. Na tungependa utuambie wazi kwenye screen ya Benety Media. Liz B, baina yako wewe na Liz B ni kipi kinachoendelea?
Ya Liz B tout d'abord, kwanza ni msanii wangu wa kike ambaye nimemsajili na niko naye kama vile kuni wa Uingereza anawa kufanya kazi, na ni mtoto ambaye anajituma sana, ni mtoto ambaye ana discipline, ni mtoto ambaye ana eko besante tusa make nimevuta tu na hiyo comportement zake, na ndio maana niliamua kumsajili na nikaangalia talent iko mwake, ni talamu mkubwa, nikaona sema huyu mtoto kwenda miaka huyu pana kitu hapa, inabidi huyu mtu tumtie kwenye muziki, na Mungu anasaidia kwa vizuri. Nadhani mlisikia sehemu yake alimba vizuri na mkaelewa kweli mtoto anachana Kifaransa vizuri na Lingala. Ya ndio kitu nivutiwa kwa Liz B. Ya
Na utofauti na mziki, hakuna kingine ambacho labda kimejificha nyuma ya pazia?
Kuna kingine babangu, ule ni kama ule ni mtoto yangu. Sitasema ni kama mtoto yangu. Ule ni mtoto wangu ambaye mimi namukompare kama vile wanafunzi wangu sisi wanafundisha. Wanafunzi wanawekalisha chini, mwalimu anaongea, nawapa discipline, nawapa somo na wananielewa. Na Lizby yuko pale kama vile mwanafunzi wangu anakaa pale chini namuonesha fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, tukimaliza mambo yetu ya muziki na mambo mengine nani make tunaisha hapo. Tukikutana kwenye sena ya muziki tunafanya ya muziki. Mambo mengine nasema ya huku na huku haipo, mimi na Lizby. Sababu ule ni mwanafunzi wangu, ni mtoto wangu ambaye mimi namzaa. Ya.
Maana kuna wasanii wengine utakuta na yupo na msanii wa kike hivyo anamchukulia kama msanii wake, lakini mwisho wa siku wanazaa tangaza mahusiano mzee wangu.
No, ça dépend na tamaa ya binadamu. Ça dépend na tamaa, kama alivutiwa na huyo msanii wake. Ni kawaida ya des fois tena hata dunia leo naona baba anamletea mtoto wake ambaye alizaa mimba, siku natokea kwa. Nadhani mimi naeleweka. Baba anafanya nini? Anamupa mtoto wake ambaye mzaa mimba, lakini kuna wao wengine wafanye huo ujinga. Lakini mimi nitasema kama ça dépend na moyo wake ya mtu kutoka na msanii wake wa kike. Ni binadamu, saa zingine alivutiwa na huyo msanii akampenda, lakini kwangu mimi hapa tuko ni kikazi rafiki yangu. Ya tuko kikazi na sababu naheshimu sana kazi yangu na naheshimu jina yangu. Kwanza nakuwa najifelicite sana, jua nini? Niko msanii ambaye anajulikana sana rafiki yangu, sitasema bongo. Batu wasiangalie ma viewers, viewers vinanunuliwa. Viewers vinanunuliwa. Angalia kwanza jina ya msanii ni msanii gani? Sababu tukiangalia kwenye sanaa hapa kwetu, mimi bado ningali nasikilika na ningali najulikana. Bote beko nakuya bana leo bana trendi, batatuacha sisi tutabaki pale pale. Bali kuya bakatukuta na batatuacha na banaendelea kutuacha, sisi tuko pale. Sababu étoile yangu iko na brûler vibaya, haiwezi kuzimika sababu mwenyewe alinitafutia ile étoile, bado angali mzima na bado anaendelea kuchauffer. Yeko na chauffer hiyo sehemu hiyo, maana moto yuko tunapanda na nyota yangu iko naendelea tu kwa hivyo hivyo. Yeah.
Asante sana kaka. Naona kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Ya watazamaji wa Benety Media, watazamaji wa Benety Media, nawaambia mimi nabapenda sana, naipenda sana TV hapa hivi, napenda sana mukomante bien, mutasikia ni bibaya, muongee, kama mutasikia ni bizuri, mukomante. Sababu mufuatilie ma TV hizi ndio zinakuwa tu support si basanii kusikilika mudunia. Na ndio maana niko hapa hivi na nabapenda sana na muendelee kunifuata. Kuna ngoma naachia mpya mimi na msanii wangu wa kike anaitwa Lizby, inaitwa Chuchu. Chuchu. Choma nielewa Chuchu ama Chuchu. Iko hapo tunaimba Kifaransa, fuata tu ku nini ku account yangu ama ku chaîne yangu ya YouTube Prof Dickson, utaisikia ni ngoma ya butamu ya romantike kwa wale ambao wanapendana, muifuate hiyo, iko ya butamu sana. Yeah.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni, bila kusahau nyuma kamera nipo na Director Boni.